Ukienda moja kwa moja liko Kisarawe tu, ambao ni eneo zuri na eneo ambalo linalofaa, na ni matumaini yangu ya kwamba litakuwa na tija kubwa. Sisi wana Kigamboni, mkitusaidia haya yote ambayo tuliyapanga wote pamoja, barabara, ikawepo viwanda, basi na sisi wana Kigamboni kwa kweli nitakuwa mstaafu ambaye hamjaniacha vibaya ndugu yenu katika utumishi na kazi nzuri ambayo tulifanya wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, nimesema mengi sana, lakini kwa kweli nizidi kusema tu kwamba nawashukuru sana. Na nitumie fursa hii kuambia wananchi wa Dar es Salaam, moja, ninawapenda sana. Maisha yangu yote nilihakikisha ninawatumikia kwa uaminifu bila kuwa na mikono legevu. Na kilipokuwa kucha nilikuwa namuomba Mungu ya kwamba Mungu nisaidie nisije nikampita hata bibi mmoja. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaamini nimetumia uwezo wangu wote, nimetumia akili zangu zote na nimetumia kipaji changu chote, na hatimaye ninaamini mwendo nimeumaliza vizuri. Kama binadamu ninaweza kuwa na mapungufu yangu, na mapungufu mengi niliyokuwa nayo inawezekana kutokana na kuelewa kwamba nilifanya kwa mapenzi mema ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwahakikishie nina furaha ya kutosha na nina amani ya kutosha, na wala msisite na maneno ya watu ya kwamba ataishije, ataenda wapi. Mngeumia zaidi na mnapaswa kuumia zaidi siku mkisikia Makonda amemwacha Yesu. Lakini maadamu Yesu ni naye, msio na shaka na mimi, maisha yangu yako kwenye mikono salama. Taendelea kuwakumbuka, taendelea kuwaombea, na hakika nitaendelea kuwa mwema kwenu kwa kuhakikisha kwamba kile ninachokifahamu nina share na RC aliyoko ili muendelee kupata matunda yaliyo mema. RC, endelea na huduma za afya kila mwaka kwa ajili ya wajane, maskini, walemavu katika upimaji wetu wa lile zoezi la wale watu wasiojihudumia Tanzania. Ninafahamu wako wahitaji wengi, tusiwasahau. Lakini zoezi letu la miguu la walemavu, lakini kuliko yote watoto wanaotelekezwa wakiwemo na wajane. Ninafahamu tulipeleka mapendekezo kwa waziri wetu wa Katiba na Sheria ambaye Mungu amemchukua mzee wetu Balozi Maiga, juu ya mapendekezo yetu kama mkoa, nini kifanyike kuhakikisha haki za wajane zinapatikana. Lakini pia unafahamu ule mchakato wetu wa kuwapatia haki watoto na mabadiliko yanayotaabika ya kwamba mwendo ni majukumu mapya ya kulala saa 12 asubuhi, kwa sababu akiamka inabidi nimtafutie uji, piga pampers hapo, lakini nafurahi angalau napata nafasi na mimi ya kukaa na familia yangu na kuwatumikia kama baba mwenye familia. Tena wametukuka ili jiji hili za RC. Watamtafuta RC wampe habari mbaya za kwako wewe RC. Msikubali. Lazima mbaki focused kuwatumikia wananchi wa mkoa. Lakini wewe endelea kuwa sasa katika kuwatumikia wananchi. RC, kama kuna maswali mawili tu. Ni dalili njema ya kwamba hakuna maswali.
Yapo.
Sababu huwa mna tabia kusema amekimbia maswali. Mimi sina uoga huo.
Naitwa Humphrey Shao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu
Mstaafu. Sio wastaafu, msisahau bwana.
ndugu Makonda Paulo, nilikuwa nauliza swali moja. Wakati dakika za mwisho wa utendaji wako wa kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, kuna operation ulizifunga ambazo zilikuwa ni wanyanyasaji za kinyanyasaji, lakini katika maagizo yako, kwa maangalizo yako kumuomba RC aendelee kukazia hilo umeliacha la vijana wa bodaboda ambao walikuwa wananyanyaswa wakati wanaingia mjini. Lakini siku chache baadaye, baada ya wewe kuamua kujiuzuru nafasi yako na kwenda kugombea ubunge, zoezi hilo limerudi katika mkoa wa Dar es Salaam. Je, una neno lolote la kusema?
Mimi bana, mimi ni mshauri wako, mdogo wako. Bodaboda waendelee kutumia jiji lao la Dar es Salaam bila kubuguziwa. Huo ndio ushauri wangu. Bajaji na bodaboda waendelee kutumia jiji lao la Dar es Salaam na kujivinjari kwa kujitafutia kipato.
bila kubuguziwa. Na mimi na imani ya kwamba tuliliamua, sio kwamba nilikuwa peke yangu, tulikuwa tuko wote. Na pia nilishauriana pia na mambo sasa, kwa sababu unajua watu wengi wakionaga kwenye TV wanahisi tunaona huyu amejikurupukia tu, ameamua mwenyewe. Mkono wangu wa kulia alikuwa ni Rasi ambaye sasa hivi ni RC. Mkono wangu wa kushoto alikuwa ni mambo sasa ambaye ni kamanda wa kanda maalum. Niliteta nao na kukubaliana nao. Kwa nikitoa tamko, si kwamba nimetoa tamko kutoka nyumbani kwangu, ni kutoka kwenye ofisi na wasaidizi. Kama jambo limerudi, nafikiri labda tu ni utaratibu tu ambao RC ataona namna gani ya kufanya, lakini na uhakika kabisa kwamba bodaboda pamoja na bajaji tuliwapa huo uhuru wa kuendelea kufanya shughuli zao na hakuna aliyetengua. Hata mimi mwenyewe sijamsikia RC wangu akitamka kwamba bodaboda sasa hivi ni marufuku. Kwa na imani ya kwamba hilo jambo lipo na litaendelea kufanyiwa kazi na usimamizi mzuri. Mheshimiwa RC,
Samahani mkuu, kuna swali dogo tu tunataka tufahamu. Kwa sasa umesema wewe ni mkazi wa Kigamboni na umestaafu mtumishi wa umma. Wana Kigamboni wakutegemea sasa katika himaya ya siasa ambayo imekukuza muda mrefu. Tunafahamu Paul Makonda amekuwa akilelewa na UVCCM kwa muda mrefu.
niliona na mkono kule. RC, unajua tukiwakimbia wana dada.
Mheshimiwa, kujibu.
Mheshimiwa, nilikuwa nataka nikuulize swali kwamba katika kipindi chote cha uongozi wako uliokuwepo, je, mpaka sasa hivi unavyoachia, kuna jambo lolote ulitamani kulifanya na hujalifanya?
Ili moja tu limeisha.
Jamani, tuna mambo mengine tunawapenda, kitu mambo mengine ya kufanya. Masuala ya taifa mzungumzie sana.
Ila mstaafu, ukishakuwa mstaafu unarudi kwa wanakijiji wenzako, na napatikana katika mtaa wa Mwela pale, kata yetu ya Somangila kwenye wilaya yetu ya Kigamboni. Nitakaa na wananchi wetu wa mtaani, tutakuwa tunashauriana namna ya kufanya mambo ya pale. Nafahamu ya kwamba uko mchakato unaoendelea katika ngazi ya wilaya, umekuja ngazi ya mkoa, utaenda ngazi ya taifa. Lakini kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tu kama mwana CCM, ambayo hili haliwezi kufichika, na hili RC ulitegemee sana. Nitapiga debe mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya mpaka mkoa, kuhakikisha kwamba Dr. John Pombe Magufuli anaibuka kidedea kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Wabunge wanashinda wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi sasa hivi ni raia, lakini kadi yangu ya CCM haijapotea. Lakini pia tunapata madiwani, kwa sababu najua faida za kuwa na viongozi wanaopatikana kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa nasubiri wakati tu. Kwa hiyo kama ni kuniona, tegemeeni kipindi cha kampeni nikiungana na mama yangu Mama Kate Kamba, mwenyekiti wangu wa mkoa, na mwenyekiti wangu wa wilaya ya Kigamboni, tukisaka kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa tarehe 28 2020 mwezi wa 10 kwa rais, wabunge na madiwani. La mwisho, eneo moja ambalo of course yako mengi, kama kiongozi yako mengi ambayo ulitamani kuyapushi yaweze kufanyika, lakini moja ambalo bado nalikumbuka ambalo sijalifanya kwa kweli, na moyo wangu unaweza kuwa unajuta na najisikia vibaya, ni swala la upimaji wa tezi dume kaya kwa kaya. Jambo hili nilitamani sana kulifanya, lakini kwa sababu ya ratiba na mwingiliano wa mambo mengi tumekwama. Lakini na imani ya kwamba kwa sababu watu wanafikiri kansa ya tezi dume inatesa sana watu. Ukipita kwenye idara ya afya utapata takwimu, utaona watu wengi wanavyopata shida, shida kubwa sana. Lakini ndoto yangu ilikuwa ni kuanzisha utaratibu wa kupita kaya kwa kaya kupima, kwa sababu watu wanaamini ya kwamba akienda hospitalini au sehemu fulani itakuwa ni aibu. Lakini nitamani niwafuate wananchi kwenye makazi yao, jambo ambalo kwa kweli nimeondoka kwenye uongozi wangu sijaitimiza. Lakini laiti ningelipata nafasi, ningepata furaha kubwa sana ya kwamba kila kaya tungepima tezi dume. Na watu wengi wanafikiri tezi dume ni kwa ajili ya wanaume tu, la hasha, hata wanawake wanapata tezi dume. Kwa si ugonjwa wa aibu, lakini si ugonjwa wa jinsia moja, lakini ni ugonjwa hatari unaoua Watanzania walio wengi. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, na Mheshimiwa RC nakushukuru tena na tena, na nikutakia kila la heri katika utumishi wako wa umma, kuwatumikia Watanzania wa mkoa wa Dar es Salaam na wale watakaokuja kutoka kwenye mikoa mingine.
Asante sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa.